الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi Dhulqaada mwaka 1442، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia katika kuizungumzia ndoto aliyoota mfalme na tarjama au tafsiri ya ndoto aliyoieleza Yusuf alayhi salatu wassalam, na aliyewakumbusha aliyewatajia Yusuf alayhi salam kuwa ana uwezo wa kutafsiri ndoto ni yule bwana ambaye ilikuwa kazi yake kumnywesha mfalme. Wakaenda kwa Yusuf alayhi salatu wassalam akamweleza tafsiri ya ile ndoto. فرجع الساقي بتفسير هذه الرؤيا إلى الملك والذين عنده. Yule anayemnywesha mfalme akarudi akiwa na jawabu la tafsiri ya ndoto aliyoifasiri Yusuf alayhi salam kwa mfalme na wale waliokuwa na yeye. Fadhakara lahum ma qala Yusuf alayhi salatu wassalam, kawatajia yale aliyosema Yusuf alayhi salam. Mfalme akafurahishwa sana na hii tafsiri ya ndoto. Fa'ujiba al-malik bihadha ta'wil, na kwa kweli ilikuwa yamtia dhiki ile ndoto, yamtia dhiki, ataka kujua maana yake nini. Kwa akaona kuwa anna Yusuf alayhi salam qad arahahu, amempumzisha kidogo kwa ile dhiki aliyokuwa nayo. Inda dhalika ahabba an yasma'a min Yusuf alayhi salatu wassalam, akawa ana hamu ya kumsikia Yusuf mwenyewe alayhi salatu wassalam na kuonana naye. Ni mtu gani aliyekuwa na elimu kubwa kama hii mpaka akaweza kutatua jambo ambalo limetia dhiki kwa mfalme na wale waliokuwa pamoja naye. Faqala al-maliku tuni bihi. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili wakalitaja katika aya 54 suratu Yusuf. Waqala al-maliku tuni bihi, basi mfalme akasema mleteni kwangu. Astakhlisuhu li nafsi, awe wangu mwenyewe haswa, nitamweka awe karibu na mimi sana huyu mtu, sababu nitamuhitajia sana. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin, basi alipomsemesha alisema hakika wewe leo umekwisha makinika kwetu na umeaminika. Na nataka tufahamu hapa ni baada ya mara ya kwanza kwenda kuitwa Yusuf akakataa, mpaka waulizwe wale wanawake wale na vitimbi vyao. Kwa hapa akawa Yusuf ashajisafisha. Sasa mfalme mara ya pili, sasa nileteeni nimweke karibu zaidi na mimi, kwa sababu amezidi kuwa mkubwa zaidi mbele ya macho yao, kuonekana kumbe pia kule kufungwa kwake si kuwa alifungwa kwa makosa, alifungwa kwa dhulma.
Kwa kumbe mtu ni msafi zaidi kuliko vile tunavyofikiria. Mfalme asema sasa nileteeni nimweke karibu na mimi, awe karibu sana na mimi. So mara ya kwanza lahum irji' ila rabbik fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Mwanzo akamregesha yule aliyetumwa, rudi. Mfalme aliwaita wale wanawake kama alivyosema Yusuf alayhi salam, daahunna almalik fastafsala al-amr, kawa ataka kujua kwani kulijiri nini baina ya Yusuf na hao wanawake mpaka akafungwa. Akawaambia yule mfalme, ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsihi, mlikuwa mna nini mpaka mkamtaka Yusuf kinyume na nafsi yake? Qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Wale wanawake wakasema hasha lillah, sisi hatukujua ubaya wake wowote, hana ubaya wowote huyu bwana, kuna jambo lolote baya. Hapa yule mke wa waziri alipoona subhanallah Yusuf alayhi salam vile mimi nilivyomfanyia vitimbi mpaka nikamfunga jela, nilimdhalilisha, lakini mimi hata hakunitaja. Alisema irji' ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna. Hakumtaja yule mke wa waziri. Aliyowataja, na ili tulizungumza katika kikao kilichopita, ni wale wanawake waliojikata vidole, wale ndio waliowataja. Kwa hivyo ilipofikia daraja hii hili jambo, na mke wa waziri akaona khuluq za ajabu kwa Yusuf alayhi salam na heshima kubwa aliyomfanyia, akaona hapa ni lazima aizungumze haki. Imefikia wakati sasa hakuna tena kuficha. Qalat imra'atu al-aziz al-ana hashhasa al-haq, yule mke wa mheshimiwa akasema sasa haki imedhihiri. Al-ana hashhasa al-haq, sasa haki imedhihiri. Ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, mimi ndiye niliyemtaka kinyume na nafsi yake, na hakika Yusuf yeye ni katika wa kweli. Mimi ndio nilimfanyia khiana, yeye ni katika wa kweli. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja aya, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allah la yahdi kaida alkhainin. Hayo ni apate kujua ya kwamba mimi sikumfanyia khiana nyuma yake, na ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haziongozi hila za makhain. Yoyote anayemfanyia mwenzake khiana ajue hila zake haziwezi kufaulu, hata siku moja hafaulu mwenye kufanya khiana. Pamoja na kuwa pengine katika mujtamaa wetu aonekana aliyefanya khiana mwerevu, kumbe hafaulu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, na mimi sijitoi lawamani nafsi yangu, siitakasi nafsi yangu. Kwa hakika nafsi ni mno kuamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Mola wangu aliyoirehemu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni msamehevu na mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Hapa wanaovyuoni wakakhtalifiana, huyu aliyesema maneno haya dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allah la yahdi kayda alkha'inina wama ubarri'u nafsi, aliyesema maneno haya ni yule mke wa waziri ama ni Yusuf?
Nani katika hao wawili maneno haya kusudiwa aliyasema? Wanaovyuoni wamekhtalifiana katika kauli mbili. Wako wale waliosema kuwa ni Yusuf. Yusuf alayhi salatu wassalam aliyesema maneno haya aliposema yule mke wa waziri, alana hashhasa alhaq ana rawadtuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin. Habari zikamfikia Yusuf alayhi salatu wassalam, akasema dhalika liya'lama, ili ajue yule waziri ambaye nilikuwa nyumbani kwake, anni lam akhunhu bilghaib, sikumfanyia mimi khiana kinyume cha yeye, wa anna Allah la yahdi kaida alkhainin, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haziongoi au haongoi vitimbi vya wanaofanya khiana. Kwa hiyo hao wanaoviona kusema huyu dhamiri ya dhalika liya'lama anni lam akhunhu yarudi kwa nani? Al-Aziz. Thumma qala wama ubarri'u nafsi فالأصل في النفس أنها أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemrehemu. Kwa hivyo fadhila yote yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kama aliposema wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa kum min aljahilin. Hii ni kauli. والقول الثاني أن هذا من كلام امرأة العزيز. Kauli ya pili wasema kuwa haya ni katika maneno ya yule mke wa yule mheshimiwa, yule waziri. Walaysa min kalami Yusuf, wala si maneno ya Yusuf, bali ni maneno ya mke wa mheshimiwa alipokiri kosa lake, na Yusuf hakukuwepo pale. Akasema ana rawadtuhu an nafsihi dhalika liya'lama ay Yusuf anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allah la yahdi kaida alkhainin. Si kwa kuwa yuko hapa mimi nimemfanyia khiana, la, Allah haziongoi au haviongoi vitimbi vya wale wanaofanya khiana. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wal ilmu 'inda Allah, huenda ikawa hii kauli ya pili ndio sahihi, kuwa yule mke wa mheshimiwa ndiye aliyesema maneno haya, na hii ni kwa qara'in ambazo wanaoviona wamezitaja pia. Mwanzo, siyaqul kalam murtabitun ma'a ba'dhihi, ukiangalia mtiririko wa maneno haya kuna mafungamano katika haya maneno. Huyu mwanamke alisema alana hashhasa alhaq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allah la yahdi kaida al-kha'in. Falkalam muttasil. Ukiangalia haya maneno yameshikana na kufungamana. Kwa hivyo hii ni alama ya kwanza ya kuwa haya maneno aliyazungumza ni yule mwanamke, si Yusuf. Kadhalika Yusuf lam yakun hadiran fil majlis, Yusuf hakukuwepo katika kile kikao baina ya mfalme na wale wanawake. Yeye alikuwa bado yuko ndani jela. Alaykum salam. Kwa hakukuwepo pale. Na dalili, qalat imra'atu al-aziz al-ana hashhasa al-haq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Kisha ikaenda mpaka aliposema ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Hapo hapo ikaja aya waqala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi, bimaana alikuwa hayuko pale, bado yuko wapi? Yuko jela. Ndio mfalme sasa mara ya pili, sasa nileteeni nimweke karibu na mimi. Kwa hapa yaonyesha kuwa Yusuf hakukuwepo katika kile kikao, kwa si yeye aliyesema maneno hayo. Kadhalika anna nafsa Yusuf min azka nufus, nafsi ya Yusuf ni katika nafsi zilizotakasika kabisa. Vipi atasema wama ubarri'u nafsi? Ni kama alikuwa mfanya makosa manini, Ama siitoi lawamani nafsi yangu, mimi pia naweza kuingia katika matatizo kama hayo. Huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ni mtume katika mitume wa Allah. Nafsi yake ni katika nufus ambazo ni azka nufus, nafsi zilizotakasika kabisa, hakuna mfano wao alayhi salatu wassalam. Kwa hatuna shaka sisi kuwa nafsi ya Yusuf ilikuwa ni katika azka nufus, hawezi kuwa amesema maneno kama haya. Alafu vipi Yusuf asema dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib, wakati kuwa yule waziri alikuwa yuwajua kuwa Yusuf hajamfanyia khiana? Yule waziri alikuwa yeye yuwajua kuwa Yusuf hajanifanyia khiana wala hajafikiria kunifanyia khiana. Kwa Yusuf hakuna haja ya kumjulisha yule bwana kuwa yeye hakumfanyia khiana, kwa sababu yeye mwenyewe alisema Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Kwa hivyo alikuwa yuwajua aliyekosea nani, ni mke wake. Hili jambo alikuwa tayari walijua. Fal azizu ya'lamu ilma al-yaqin anna Yusuf bari. Yule waziri alikuwa yuwajua kwa yaqini kuwa Yusuf hajafanya kosa lolote, msafi kabisa. Na pia katika hili tukio tuwaona nafsi ya nani ndio ilikuwa ikiamrisha maovu. Nafsi ya nani ilikuwa ikiamrisha maovu? Imratul Aziz. Yeye ndio alikuwa akimtaka Yusuf kwa kinyume na vile. Taib, hapa naweza kuja swali. Sisi tufahamu kuwa wakati ule watu wa Masr walikuwa katika shirk na kufuru, na ndiyo maana Yusuf alayhi salatu wassalam wale wenzake wawili aliyokuwa na wao jela walipomuuliza zile ndoto zao ambazo wameziota, jambo la kwanza akawalingania katika nini? Tauhid. Akawalingania katika tauhid. Ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am illahu alwahid ma ta'buduna min dun illa asma samait. Akawalingania katika tauhid. Kwa walikuwa katika shirk, akawalingania katika tauhid. Lakini tukizisoma hizi aya, mtu aweza kusema vipi walikuwa wakisema kama kwa mfano illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Wamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, na hao walikuwa katika shirk. Kadhalika vipi walizingatia kuwa kitendo anachotaka kukifanya yule mke wa yule mheshimiwa kuwa ni makosa wakati wao ni washirikina, kuwa zina ni kitendo kiovu wakati wao walikuwa katika kufur. Wasema wanaovioni anna zina awalan الزنا قبيح عند الكافر والمسلم إلا من انتكس فطرته. Jambo la zina ni ovu, na hili alijua Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wote wajua kuwa jambo la zina ni jambo ovu, isipokuwa yule ambaye fitra yake, maumbile yake yamegeuka kichwa chini maguju, kama walivyo wengi katika watu leo. Wengi katika watu leo, haswa katika kufar, na utashangaa baadhi ya vijana wa Kiislamu waona kitendo cha uchafu wa zina ni jambo la kawaida tu, wala hawana matatizo nalo. Wengine hufanya uchafu kama hata hawajali. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata wakati ule walikuwa wakijua vipi mke ana mume wake kisha ende akamfuate mwanamume mwingine. Hii kweli kuna mtu akasema kuwa sawa? Wako leo wenda wazimu ambao fitra zao, yale maumbile yao yamegeuka kama wanyama, hawaona ni jambo la kawaida, kama walivyo al-gharb al-kafir kule umagharibi na fikra zao za kiilhad na kufur. Wao waona mwanamke ana uhuru na mwanamume ana uhuru wa kufanya anachokitaka bila ya mipaka. Kwa waweza kumuona mume ana mke lakini ana wanawake 100 huko nje atembea na wao, na yule mwanamke ana mume Lakini ana wanaume 100 huko nje atembea na wao. Na si kuwa eti mume hajui, mume ajua na mke ajua mume wake kwa hivi, na kwao ni kawaida tu. Hawa sasa wamefikia hali kama wanyama, bali kuna wanyama wengine wamewashinda hao, hawezi kukubali jambo kama hili. Yani wameshindwa na wanyama wengi sana, hawakubali. Sasa hawa hukumu yao tofauti, au watahukumiwa kama vile nani? Wanyama. Lakini binadamu ambaye ana akili timamu, hata akiwa kafiri, ajua kuwa mtu kuwa ana mume wake mwanamke, kisha aende akatembee mwanamume nje, atafute mwanamume nje, kwa hiki kitu ni kitu kiovu sana, ni jambo ambalo kila mmoja alifahamu. Kwa ndio maana wao pia wakaliona hili jambo kwa nini ni makosa. Yule bwana akayasema maneno, Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki, akaichukulia kuwa ile aliyofanya nini ni dhambi. Innaki kunti min alkhatiin, hili nkosa walifanya wewe. Kadhalika annahum kanu mushrikin walakin indahum aslu tauhid ar-rububiyyah, walikuwa ni washirikina katika al-uluhiyya, katika ibada, lakini walikuwa wakimtambua Allah kuwa ndio muumba wao. Hilo walikuwa walijua. Na kwa sababu hiyo yule mume akamwambia mke wake, wastaghfiri li dhanbiki. Fahum ya'rifuna Allah, wao wamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, walakin khalatu shirkan kama waqa'a liqaumi Nuh annahum 'abadu Allah wa 'abadu ma'ahu ghayrahu min al-asnam. Na hivi ndivyo inavyotokea. Maana ya shirki nini? Shirki ni kuwa wamwabudu Allah na waabudu vinginevyo visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakachanganya viwili. Ndio maana ikaitwa shirk, sababu wameshirikisha baina ya yule aliyewaumba na wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara na shirki nyingi iliyotokea katika huu ulimwengu, inma huwa shirku fi madha? Fi al-ibada, fi al-uluhiyya. Shirki nyingi iliyotokea katika ulimwengu ni shirki katika ibada, kumpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata Mtume sallam alipochukua bai'a kwa wanawake, alichukua bai'a na aya ya suratul Mumtahina, ya ayuha nabiyyu idha ja'aka almu'minatu yubay'unaka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna ila akhir alaya. Hind radhiyallahu anha, Hind bint Utba, ambaye ndio alikuwa yuanza kuingia katika Uislamu. Hind radhiyallahu anha, mashia wamemjengea visa vya ajabu ajabu, watu wakawa vieleza ili kuharibu jina lake. Hind radhiyallahu anha, mamake Muawiya radhiyallahu anhu, ambaye ni mke wa Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Ni kweli Abu Sufyan alimpiga vita Mtume sallam miaka mingi, lakini mwisho akasilimu na Uislamu wafuta yale yote yaliyopita kule nyuma. Na mkewe Hind pia akasilimu. Angalia hata ile filamu waliitengeza Risala, waliitengeza kuwa aliyepanga kumuua Hamza nani? Ni Hind, na si kweli. Pamoja na kuwa hata kama ingelikuwa ni kweli, kwa mfano ilikuwa ni wakati wa nini? Wa shirki, lakini pia si kweli, ni kuharibu tarehe na historia kabisa. Bali ni mtoto ndugu yake Utba ambaye aliuawa na Hamza katika vita gani? Vya Badr. Waliposimama mubaraza, Hamza akamkata kichwa. Kule mtoto ndugu yake akataka kulipiza kisasi, ndio akamwambia Wahshi, nenda kamuue Hamza ndio uhuru wako. Na Wahshi akaenda, sasa mimi sikuwa na haja ya vita, nataka uhuru wangu. Na wakati ule yeye pia alikuwa ni mushrik, akamdunga kwa ule mkuki nani? Hamza radhiyallahu anhu arda. Na Wahshi pia radhiyallahu anhu alisilimu baada hapo, na yeye ndiye aliyemuua nani? Musailamatul Kadhab. Na hili jambo likamfurahisha kuwa amemuua mtu mkubwa katika watu waovu, kama vile aliua mtu mkubwa katika watu wema.
Wakati wa vita vya Uhud. Almuhim, Hind radhiyallahu anha, mashia wapenda kutunga visa visa hivi ajabu ajabu, na maskini wengi katika watu wa sunna ambao hawataki kupekua kurudi kwa kimethubutu ama kithubutu, utawakuta kuwa wabeba visa kama hivi, kisha wakiwaeleza watu waharibu jina tu. Mshasikia alitaka kumiza yale maini ya Hamza, lakini kwa kuwa yeye atakaa motoni hakuweza kumiza, sababu ikiingia kwenye tumbo lake atakwenda kuchomwa, alafu kesho nani aliyekula chakula kabakia siku tatu na tumbo lake, kama apelekwe hospitali kitabakia mpaka kiyama. Mbona nyinyi bwana, hivi visa vya kutunga kuharibia majina masahaba. Na kuna kile kisa cha Thalaba kuwa alimwambia Rasulullah, niombee dua, akamwambia mimi nikiwa tajiri nitatoa. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna. La, ile aya inkuja tajwa minhu, hakukusudiwa mtu fulani yoyote akifanya vile imeingia katika aya, wala hakuna sahaba yoyote. Na Thalaba radhiyallahu anhu katika masahaba wakubwa Mtume sallam, karibiwa jina huyo, watu wote wajua Thalaba munafiq. Sallallahu alaihi wasallam. Na jamaa waelezana hizi visa, sababu visa huwa vyavutia watu wasikilize na nini, lakini waharibu majina masahaba. Almuhim, Hind radhiyallahu anha, mahallu shahid, alipowaambia Mtume salama hii aya, akafika sehemu wala yaznina, wachukue ahadi kuwa hawatazini wanawake wa Kiislamu. Faqamat Hind bint Utba waqalat wa hal tazni alhurra, hivi kweli mwanamke aliye huru aweza kuzini? Na hapa yotoka kwenye nini? Kwenye shirk. Yani mpaka kwa ushirikina wakati ule Makuraish ilikuwa hakuna aibu kama mwanamke kufanya nini? Kufanya zina. Ni uchafu ambao hata washirikina katika ushirikina wao walikuwa wauona ni uchafu muovu sana. Kwa zina ni kitu kiovu katika hali ya Uislamu na katika yule ambaye hayuko katika Uislamu, ikiwa fitra yake afanya kazi vizuri. Kwa msishangae mkaona hizi aya za suratu Yusuf zazungumza kuwa wao waliona ni kosa lile. Naam, kila binadamu mwenye akili timamu ajua kuwa kile kitendo ni makosa. Mtu kwenda kuzini ni makosa makubwa sana. Lakini leo kufar wameweza kufanya njia mbalimbali ili kuwafanya watu walione jambo la zina ni jambo la kawaida tu. Na katika kile wanachokipigania sana ni wanawake watembee mutabarrijat, uchi, ili huu uchafu uzidi kuenea kwa jina la kuwa wapigania haki za nani? Za wanawake. Wallahi hawana haki za wanawake wala nini. Lau kama wangelikuwa na haki za wanawake, nenda kasikilize kule ni mara ngapi wanawake wadhulumiwa na kudhalilishwa katika sehemu kama hizi. Wallahu almusta'an. Tayib, suala lingine ambalo pengine labda kabla ya kusonga mbele tutakana tulieleze, kwa nini Yusuf alikataa kutoka jela mwanzo alipoitwa na mfalme? Waqala al-maliku tuni bi falamma jaahu ar-rasul qala irji' ila rabbik. Hakutoka, rudi tena, fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahun. Ilikuwa iwaweza kutoka, kisha akishatoka kule nje, hii ndiyo fursa sasa, yuko pale kwa mfalme pale, amwambie wajua mfalme, ana sujintu dhulman, mimi nimefungwa lakini kwa dhulma, na mimi nikufasiri, mimi ndio nilikufasiri ile ndoto sasa hivi mimi. Kwa hivyo lazima ufanye uchunguzi mkubwa sana kwa wale walionitia ndani mimi, wafanyie uchunguzi kama leo hivi. Kwa kitengo kifanyie uchunguzi, kwa ilikuwa iwaweza kufanya hivyo, atoke mwanzo. Alikuwa kusudia nini Yusuf alayhi salam? Kwa nini hakutoka? Qala ahlul ilm, wanawavyoni wasema, awalan arada alla yakhruja illa wasahatahu mubarraa, alikuwa hataki kutoka isipokuwa baada ya kusafisha Uwanja wake kuwa ajulikane kuwa yeye amefungwa kwa dhulma kabla hajatoka, kwa sababu alichelea. Lau kama angelitoka jela kabla an tubarra sahatuhu, kabla yeye kujulikana kuwa ni barii, hajajisafisha, isije watu wakasema innama kharaja min as-sijn li'annahu fassara ar-ru'ya, yule ametoka jela kwa sababu amefasiri ndoto. Sasa amefasiri ndoto akatoka jela basi tu, lakini si kwa eti yule jamaa na hivi na hivi na hivi antoka tu jela kwa sababu ile ndoto. Bahati yake alikuwa yajua ile ndoto, hakutoka kwa kuwa huwa bari, kwa hajafanya kosa, ametoka. Kwa hivyo fa arada an yubayyina linnasi annahu bari'un la annahu muawwilun lirru'ya au lirru'a. Mimi ninatoka hapa jela si kwa sababu mimi ni mfasiri wa ndoto. Nimetoka hapa jela kwa sababu mimi ni mtu ambaye sijafanya kosa lolote, nimefungwa kwa dhulma. Kwa hili ni jambo la kwanza. Kadhalika khashiya an yabqa shay'un fi qalbi al-maliki alayhi ba'da an yakhruja, alichelea isije yule mfalme akawa na kitu katika moyo wake baada ya yeye kutoka. Yani huu kweli mmemkubali, lakini si alikuwa jela huyu, lile kosa nilifanya ama mvipi? Yani ikawa kuna dukuduku katika moyo wa nani? Wa mfalme. Kisha waje bitana tusu kwa yule mfalme, manake wako wale wasiri waovu wale. Kuna watu nyi mwaona tu hawa viongozi watembea na watu, kuna watu wako pale chini ya viongozi watiliana fitina kweli, huyu amtilia huyu, amtilia fitina, huyu ambia yule akizubaa tu kidogo waona yule hivi na hivi, waona na yule akija huku waona yule. Wako hawa bitana tusu. Akachelea sije wakaja kwa mfalme wakamwambia hadha alladhi waqa'a lahu ma'a imra'ati al-aziz kate wa kate. Mfalme una habari, ona huyu Yusuf huyu ndo yule, wajua kwa nini afungwa? Kwa sababu ilitokea jambo kadha, wakapanga mambo. Yusuf alayhi salatu wassalam aliona mbali sana, akataka kusafisha jambo hilo pia lisiweze kutokea. Kwa hata akaja mtu akasema wajua we, mambo mimi nayafahamu vizuri kabisa, hajafanya chochote, yuko bari. Kadhalika hatta ya'rifa jami'u an-nas annahu bari, mpaka watu wote wajue kuwa yeye ni innocent, hajafanya chochote, ili apate kuheshimiwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hili litasababisha zaidi da'wa yake anapowalingania katika tauhid ikubalike. Na hili jambo muhimu sana. Kuna baadhi ya ikhwa walinganizi utaona wajiweka katika sehemu za shubuhat. Wewe waja kuonekana katika sehemu ambazo hazifanani na wewe kuwa, kisha wasema mimi sijali watu, shauri zao bwana. Hii yaweza kudhuru da'wa. Wewe kufanya hivyo yaweza kudhuru da'wa, na haswa watu walioko katika mujtamaa. Tuna mfano kama Mombasa. Sijaona watu kama tunzaliwa kweli Mombasa, lakini da hii yani wao kazi yao kuangalia yule mlinganizi atateleza wapi. Sasa azungumze atakavyozungumza, utasikia yule si twamjua sisi hivi na hivi na hivi, utasikia azungumza hivyo. Ukaona lile jambo lazuia watu kuikubali ile dawa kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa ujiweke msafi kabisa katika. Na ndiyo maana hata Mtume sallam alipotoka na Safia kumsindikiza, wale masahaba wawili katika Ansar walipopita wakamwona, wakatembea haraka haraka, akamwambia ala rislikuma, tartibuni, ngojeni ngojeni, innaha Safiya bint Huyay, huyu ni Safiya bint Huyay mke wangu. Qalu subhanallah ya Rasulullah, yani subhanallah, sisi tutakudhania vibaya Rasulullah. Qala inna shaytan yajri min ibni adam majra dami, shetani apita kwa mwanadamu katika mapito ya damu, isije akawatia dhiki na wasiwasi ikawa sababu ya nyinyi kukufuru, kwa sababu anamdhania Mtume sana vibaya, atafanya nini? Atakufuru, waliyadhu billah. Na ndio maana katika fawaida alizozitaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari kuwa khashiya an-nabiy sallama, aliogopea Mtume sana kuchelea alayhim al-kufr, isije wakaingia katika kufuru wale wakiwa watamdhania vibaya, kwa akawazuia hivyo. Au usionekane onekane eti waingia baa, ukiambiwa mbona waingia baa, alikuwa anaenda kuchukua chenji. Kwani hakuna maduka huko kote huko ingie baa ukachukua chenji? Usifanye hivyo. Kwa hivyo wewe jiweke katika nafasi ambayo ni safi kabisa, ili isiwe sababu ya kudhuru da'wa. Ukishakuwa wewe ni mlinganizi, mujtamaa wa kuangalia, na ndio uambia pia tulab alilm, talib ilm, mujtamaa wa kuangalia na jicho jingine. Sasa ukifanya vituko vituko hivi, wewe waweza kuwa sababu ya kuwafanya watu wapotee. Watasema mbona fulani anahifadhi Qur'ani nzima, tena usema kwa mubalagha amekunywa Qur'ani nzima yule, aijua kinyume nyume yule, na yavuta sigara. Waniambia mimi bwana, si afadhali mvute na bangi mimi? Sababu nani? Yeye. Sasa mjtamaa kuangalia hivyo ukawa sababu ya kuwapoteza watu. Asaweza kumwona mtu talib ilmi waja kwenye hilaq za ilmu na nini, akitoka mpiga vipensi hivi, ampiga kifulana kata kona hivi, atembea mitaani, ataenda kucheza mpira. Mpira si haram, lakini hivyo ulivyovaa unaona uko sawa kweli? Sasa watu wengine wavae vipi? Tembea barabarani na visuruali fupi fupi. Alhasil, mtu ajiangalie makini. Na ndio hapa Yusuf alayhi salam akataka kusafisha hili jambo, isije mtu akawa na chochote cha kumtia dosari, pamoja na kuwa mwisho wa kwisha, maadamu wewe si mtume, basi wewe si maasum, waweza kuteleza. Sasa hapo umeteleza, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu atazungumza baada ya hapo juu ya jambo ambalo wewe usharudi kwa Allah subhanahu, sasa huyo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atakayemhukumu, ndiye atakayemhukumu. Jambo la nne katika yale walioyataja wanaovyuoni ni kuwa Yusuf alayhi salatu wassalam ya'lamu ilma al-yaqin anna Allah mudhhirun amrahu subhanahu wa ta'ala. Ana ilmu yaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atalidhihirisha jambo lake. Kwa hivyo ilikuwa hana wasiwasi kuwa atatoka jela, hilo alikuwa hana shaka nalo. Ikiwa nitatoka sasa ama nitachelewa, si muhimu, mimi najua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo langu atalidhihirisha. فأراد أن لا يخرج إلا على عزة وكرامة صلوات الله وسلامه عليه. Kwa akataka asitoke isipokuwa atoke akiwa ni aziz, ana izza na ni mtu mtukufu, si watoka huko akiwa na dosari dosari fulani alizomtia watu ambazo yeye hana. Kwa hili jambo la kuwa labda nikisema mfalme arudi kwa mfalme amuulize mfalme aweza kusema nini? Mimi namuita kisha leta mambo yake huyo, wacha akae huko ndani. Iwezekana mawezekana? Yawezekana mfalme aseme kwa mfano, mimi namtumia mtu amtoe jela, tena juu yake yaleta masharti yake, mwache abaki huko jela. Ilikuwa yawezekana mfalme akisema hivyo. Lakini Yusuf alikuwa hana shaka ile ndoto yake aliyoiota akiwa mdogo kuwa itakuwa Allah atammakinisha katika ardhi, atakuwa mtawala. Ili jambo yualijua, hana shaka nalo. Kwa hivyo hata kumregesha yule mtu ajua, hata akarejea yule, mwisho wa kuisha mimi nitatoka hapa, apende mtu akatae, vile alivyopanga Allah, wallahu ghalibun ala amrihi, Allah jambo lake litashinda tu. Kwa hivyo hili alikuwa na yaqini nalo, ndio maana akawa hana wasiwasi. Imekuja hadith katika Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira, Mtume sallam asema, walau makathtu fi sijni ma makatha Yusuf la ajabtu ad-da'i, mimi ningelikuwa ni mimi ndio nimekaa jela kama alivyokaa Yusuf, yule aliyemuita yule mwanzo alivyomuita ningelimuitikia nikatoka. Mtume sallam asema hivi. Sasa pale alipoamrisha mfalme kuwa aitwe Yusuf atolewe, Yusuf hakutoka, alisema irji' ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati. Sasa hapa tutasema kuwa Yusuf ana subra zaidi kuliko Mtume Muhammad sallam? La, Hakuna katika mitume wote aliyekuwa na kila sifa waliokuwa nao mitume ya ukamilifu isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika daraja ya juu kabisa. Mitume wote, mtume wetu sallam alikuwa katika daraja ya juu kabisa, mpaka katika hali ya minhum man kallama Allah. Ni kweli Musa alikuwa zungumza na Allah, mtume wetu sallam, Musa alizungumza na Allah akiwa Jabal Tur. Mtume Muhammad sallam amezungumza na Allah fi samai sabia. Kwa hakuna chochote alichopewa mtume yote isipokuwa mtume wetu sallam amepewa kamilifu zaidi kuliko wote waliopita. Kwa haiwezekani kuwa alikuwa na subra. Lakini kwa nini mtume sallam alisema maneno haya? Wasema wanavyuoni anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inma qalahu ala sabili tawadhu. Ni tawadhu aliyokuwa nao mtume sallam, ni ule unyenyekevu aliyokuwa nao mtume Muhammad sallam. Walaysa Yusuf akmal sabran min Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala Yusuf alayhi salatu wasallam hakuwa na subra kamilifu zaidi kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inma qala dhalika liyarfa min qadri Yusuf. Mtume sallam alisema maneno haya ili azidi kuheshimiwa Yusuf alayhi salatu wassalam, wala sio kuwa daraja yake Mtume Muhammad sallam iko chini, la, ili azidi kuheshimiwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Kweli mfalme alimuadhimisha Yusuf alayhi salatu wassalam, na hilo biidhnillah ta'ala takuja kulizungumza. Waqala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi. Sasa Yusuf ndio yuwatoka baada ya kuwa ashasafisha, yuwatoka aenda kumuona nani? Mfalme. Wakae chini wazungumze, kisha waanze kupanga mikakati katika nchi ya Misri. Haya insha Allah taala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.